Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi wa kullu man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Tukiwa bado tunaendeleza risala inahusiana na sala. Mwanzo tumeongelea maana sala, maana meaning of prayer. Pili tukaongelea mata wa aina furidhati salawat, lini na wapi zilifaradhishwa swala tano. Na pia tukagusia kabla ya kufaradhisha swala tano, je, watu walikuwa wakiswali ama hawaswali? Tukasema kabla ya kufaradhisha swala tano maulama wamekhtalifiana. Kuna wale wameenda wakasema ilikuwa watu wakiswali swala ya usiku peke yake, na wengine wakasema ilikuwa watu wakiswali raka mbili asubuhi na raka mbili jioni peke yake. Na pia tuligusia tukasema mwanzo ilivyofaradhishwa swala tano, ilikuwa swala zote tano watu wanaswali raka mbili mbili peke yake, isipokuwa salatul maghrib ilikuwa wakiswali raka tatu. Na tukaendelea kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhama Makka kwenda Madina, swala ikawa ni raka nne nne, isipokuwa maghrib na fajri. Ilikuwa maghrib ni raka tatu na fajri ni raka mbili, na maulama wakasema fajri imebakia ni raka mbili kwa sababu kisomo cha Qur'an ndani ya salatul fajri kinakuwa kirefu, isipokuwa hali inarudi vile vile kwa yule ambaye kwamba ni msafiri. Bimaana msafiri yuwaswali swala zote raka mbili mbili, isipokuwa swala gani? Isipokuwa maghrib peke yake. Mashaallah, shukran. Leo tunakuja kuongelea topic inasema ahmiyatu salati shar'an. Ahmiyatu salati shar'an, umuhimu wa swala kisheria. Umuhimu wa swala kisheria. Haraka haraka, kabla hatujasoma mambo kadhaa yatakayotuweka wazi kujua umuhimu wa swala, itoshelezeke kufahamika kwamba swala Ni ibada pekee iliyoamrishwa umma huu waitekeleze, lakini ibada hiyo imeamrishwa juu ya mbingu ya saba. Kilichoamrishwa juu bila shaka ni jambo la juu zaidi. Inna Allaha aftaradaha fawqa sab'i samawat, Allah amefaradhisha swala juu ya mbingu ya saba, kuonesha jambo la swala ni muhimu na la juu mno, ndo maana ikafaradhishwa ikiwa wapi? Juu. Jambo la pili, haraka haraka kabla hatujasoma kitabu, swala ni ibada muhimu, ndo maana Allah kabla hajaamrisha majini na binadamu kuswali, kwanza amewaamrisha malaika kuswali. Bali kuna malaika walioumbwa kwa umbile la swala. Yaani kuna malaika ameumbwa umbile lake 24/7, kila siku ameumbwa kwa umbile la kurukuu. Yeye amebakia 24/7, amefanyaje? Amerukuu. Na kuna malaika wameumbwa kwa umbile la kusujudu, kila siku 24/7 wamesujudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema attati samau wa huqqa laha an ta'it ma fi mawdi'i arba'i asabi'in illa wa malakun raki' wa malakun sajid. Asema mbingu inatoa sauti ya kuonesha imechoka na imebeba vitu vizito, kwa sababu malaika ndo viumbe pekee Allah amewaumba wengi na amewaumba wakubwa kushinda viumbe wote. Malaika ni wengi, na katika viumbe Allah ameviumba vikubwa sana ni malaika wa kwanza. Sasa mbingu imebeba malaika wengi wazito wazito, inatoa mlio wa sauti kuonesha imebeba kitu kizito, kama vile kontena umeijaza tanzi ya mizigo, ikitembea lazima utasikia mlio fulani kujua hii kontena imebeba vitu vizito. Mtume asema hakuna sehemu ya nafasi ya kuweka vidole vinne tu isipokuwa malaika wamebanana banana. Kuna malaika amerukuu na kuna malaika amesujudu. Ibada ya swala ni muhimu sana, ndio maana kwanza wameamrishwa walioko mbinguni kuswali kabla hawajaamrishwa walioko ardhini kuswali. Allah asema katika Qur'an kwa sifu malaika wake, anasema yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamsabihi Allah usiku na mchana, hawachoki wala hawaachi. Na hapa tasbih maulama wakiongelea wakasema ni swala, kama vile Nabii Allah Nuh alipomezwa na nyangumi, Allah akasema falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lau angekuwa yeye Nabii Allah Nuh si miongoni mwa wenye kumsabihi Allah. Maulama wakasema hapa inakusudiwa si miongoni mwa wale wanaoswali, kwa sababu katika swala ukirukuu unamsabihi Allah subhana rabbiyal azim, ukisujudu unamsabihi Allah subhana rabbiyal a'la, na hizo ndo sehemu mbili mja anakuwa karibu na Mola wake. Kwa hiyo jambo la pili kuonesha umuhimu wa sala, Allah ameifaradhisha kwanza mbinguni. Pili, amewafaradhishia malaika kuswali kabla kutuamrisha sisi kuswali. Tatu, swala ni ibada pekee ambayo kwamba haina udhuru. Zaka utasema mpaka kuna kiwango fulani ufikishe ndio uweze kutoa zaka.
Na hicho kiwango mpaka kimalize mwaka mmoja ndio utoe 2.5%. Lakini mtu anaweza jitetea, mimi sitoi zaka kwa sababu sina mali, si ndio? Mimi siendi kuhiji kwa sababu sina uwezo. Mimi sifungi kwa sababu ni msafiri au ni mgonjwa. Hizi ibada zingine zote binadamu yuweza pata udhuru ya kukosa kutekeleza, lakini ibada ya swala binadamu yuweza pata kweli udhuru ya kukosa kuitekeleza? Isipokuwa wanawake labda udhuru ya kimaumbile wakiwa katika siku zao, lakini wanaume, mtu akiwa mgonjwa aruhusiwa asiswali? Wengi katika watu wakiwa wagonjwa huwa wanaritaya kuswali, hawaswali. Mbona shekhe uswali? Mimi mgonjwa. Wewe ukiwa mgonjwa ndio wafaa uwe karibu na Mola wako, ama ndio wafaa uketi mbali na Mola wako? Yatakikana ukiwa mgonjwa ndio uswali sana, kwa sababu wanasema ugonjwa ni posta ya kifo. Ugonjwa ni posta ya nini? Si mara nyingi tukimwona mtu ameguswa sana, sema huyu mpaka kesho yaweza sitoboe huyu. Alafu unashtukizia yule anayemuuguza ndo hafiki kesho atoboi kabisa, lakini yule mgonjwa yuatoboa miaka na miaka. Fakam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Ni wangapi waliokuwa wazima wamekufa bila maradhi na wagonjwa wanaishi miaka na mikaka. Hii kupe funzo kwamba kila mmoja aondoka na time yake, aondoke na magonjwa wala na uzee. Kwa hiyo swala ni ibada pekee ambayo kwamba hauna sababu ya kusema uwezi swali. Leo waweza kutana na mwanamume ukamwambia twende tukaswali, ukamwambia siko tahara. Kwani uko kwa period? Ustadhi, siko tahara mimi. Sasa shekha, uko tahara, wangojea umalize siku ngapi ndio utahirike wewe? Ni siku 6 ama siku 7 ungojee. Si kama uko tahara, kaoge ujisafishe uje uswali. Yule mwanamke akiwa katika siku zake atasema mimi niko katika siku zangu, hata akioga mpaka amalize zile siku alizokadiriwa na Allah, kama ni 7, kama ni 6, kama ni 3, kama ni 10, vile alivyokadiriwa na Allah. Lakini wewe usema uko tahara, si uoge utahirike uswali. Jambo lingine kuonesha swala ni muhimu sana. Hakuna mtume yoyote Allah amemtumiliza isipokuwa amemwamrisha aswali. Mitume wote Allah amewaamrisha fanyeje? Waswali. Nabii Allah Isa akiongelea akasema, akiongea wakati ni mtoto akasema, wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Nabii Allah Zakaria Allah sema, fanadathu almalaika wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Nabii Allah Shuaib Allah sema, qalu ya Shuaib asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna. Nabii Allah Musa, ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na 'alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Nabii Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah mwambiaje? Rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadati. Araaita, Allah anasema katika Quran, araaita katika Suratul Alaq, Suratul Alaq Allah anasemaje?
Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam, kalla inna al-insana layatgha an ra'ahu istaghna, inna ila rabbika ar-ruj'a, ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Hapa kiongelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo manabii wote Allah amewatumiliza, amewaamrisha waswali. Yaani mtu asiyeswali hamfuati mtume yoyote, hamfuati Mtume Muhammad, hamfuati Isa, hamfuati Musa, hamfuati Yusuf, hamfuati Zakaria, hamfuati Ibrahim. Ibrahim asema rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salah. Bal asema rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati. Hii ni kuonesha ibada ya swala ni ibada anayoipenda Allah zaidi. Ndio maana manabii wote Allah amewafaridhishia waswali. Inna lis-salati ahmiyatan 'azimatan wa makanatan 'aliyatan fil Islam, hakika swala iko na umuhimu mkubwa na sehemu ya juu mno katika Uislamu. Fahiya ahadu arkani al-Islam al-'azima, swala ni moja katika ruknu tano za Kiislamu za juu kabisa, kubwa kubwa. Swala ni moja katika ruknu za Kiislamu kubwa kubwa. Bal hiya ahamuha ba'da ash-shahadatayn, bali ni ruknu muhimu zaidi baada ya shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wa yadullu ala ahmiyatiha, na yanajulisha juu ya umuhimu wa swala mambo yafuatayo. Haya mambo tutakayoyataja yatawafahamisheni umuhimu zaidi wa swala. Jambo la kwanza, annaha min ahammi arkani lislam, swala ni katika ruknu muhimu za Kiislamu. Wa hiya fil martabati thaniya, na swala iko katika martaba ya pili. Lianna alladhi qabilaha shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah fahiya idhan ruknuhu al-a'zamu ba'da ash-shahadatayn. Kwa sababu yoyote aliyokubali hiyo swala akakubali shahada mbili, basi ajue ya kuwa ruknu kubwa baada ya shahada mbili ni nini? Ruknu kubwa, pila kubwa baada ya shahada mbili ni nini? Ni swala. Jambo la pili, annaha amudu din, swala ni nguzo ya dini. Ukiambiwa nguzo ya dini unaelewa nini? Nguzo ya msikiti ni hizi mbili, si ndio? Tukitoa hizi nguzo, msikiti utabaki kweli ama utaanguka? Utaanguka, si ndio? Na hii dini yetu ya Kiislamu ili isimame imara, nguzo ya kusimamisha dini yetu ni swala tano. Sasa wewe ikiwa uswali swala tano, bimaana nguzo tano za kusimama dini yako, za kusimamisha dini yako umezifanyaje? Umeziporomosha. Ikiwa nguzo zimeporomoka, dini itakuwa imesimama imara? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rasul amri alislam, kichwa cha jambo letu, Na malengo yetu ya kuwa hapa duniani ni Uislamu. Na ikiongelewa Uislamu inakusudiwa shahada ngapi? Mbili. Kwa sababu anayeamini alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah fahadha huwa almuslim, huyu ndiye Muislamu. Wa umuduhu as-sala, na nguzo ya Uislamu ni swala. Ikiwa hauna nguzo hauna Uislamu. Ikiwa una nguzo hauna Uislamu. Jambo la tatu, annaha khassatun min baini sairi arkani lislami ghaira ash-shahadatayn idha tarakaha al-insanu fahuwa kafirun kufran mukhrijan anil milla. Subhanallah, maneno mazito haya, sikilizeni vizuri. Hakika hiyo swala ni haswa, ni specific katika rukunu zile tano za Kiislamu. Swala ni specific, ambao kwamba mtu akiwacha rukunu ya swala anakuwa kafiri aliyoritadi kabisa, tofauti na zile rukunu tatu zilizobakia. Rukunu ya kwanza ni shahada, ya pili ni swala, ya tatu ni zaka, ya nne ni saum na ya tano ni haji. Kwa hiyo hizi rukunu nne hizi, kando na shahada mbili, swala ndo specific, mtu akiiwacha automatic anaritadi. Haya maneno ni mazito. Shekhe yuendelea kusema, yasema ay innahu yakunu ka Fir'auna wa Hamana wa Ubay ibn Khalaf. Yani yomaanisha mtu akiacha ibada ya swala hawi tofauti na Firaun, hawi tofauti na Haman, hawi tofauti na Ubay ibn Khalaf, bimaana atafufuliwa akiwa pamoja na hawa. Sikia shekhe mbele yosemaje? Yuwasema walasna naqulu dhalika min babi takhwifi au min babi tarhibi au min babi tashwiqi ila fi'liha, na hatusemi haya maneno kwa malengo ya kukuogopesha na kukufanya usiache swala, au kwa malengo ya kukufanya uwe na hamu zaidi na swala. Hatusemi haya maneno. Maneno gani? Maneno gani? Hatusemi haya maneno kwamba ukiacha swala unakuwa kafiri kwa malengo ya kukuogopesha usiache swala, au kwa malengo ya kukufanya uwe na hamu ya kuitukuza ibada ya swala. Hatusemi kwa malengo hayo, isipokuwa walakinna naqulu dhalika, lakini sisi twasema hayo si kwa malengo ya kuogopesha, twasema hayo nastanidu fihi ila dalili min alkitabi wa sunna, tumetegemea dalili kutoka kwa Qur'ani na Sunna, wa aqwali as-sahabati radiyallahu anhum, na tumetegemea maneno ya masahaba, maneno yanayosemaje? Anayeacha swala kafiri, ameritadi. Kwa hiyo Ramadhani huwa Waislamu wangapi wanasilimu upya? Wale wanaoswali Ramadhani mpaka Ramadhani, huwa ikifika Ramadhani wao wanasilimu upya, halafu ikimalizika Ramadhani wanaritadi upya. Maanake mtu ataacha kuswali salatul fajri msikitini, lakini atawahi safu ya kwanza salatul Eid kiwanjani. Yaani salatul fajri msikitini ataacha kuswali kwa sababu leo ni siku ya Eid, lakini salatul Eid atawahi safu ya kwanza kiwanjani. Sheikh, haya maneno mazito. Ndiyo masala ya swala yako na ikhtilafu ya maulama. Kuna wengine wanasema moja kwa moja ukiacha unakuwa kafiri, na kuna wengine wakasema la, mpaka mtu Apinge kwamba swala si lazima, ndio yuko nani? Kafiri. Sawa. Lakini tusije kuangalia dalili, je, ni kafiri ama si kafiri? Tuangalie tu huku maulama kukhtalifiana, je, anayeacha swala ni kafiri ama si kafiri? Hii haikuoneshi ishara kwamba kuacha swala ni jambo la hatari. Je, mtu anayezini, maulama wamekhtalifiana ni kafiri ama si kafiri? Maulama wote wamekubaliana kwamba Muislamu anaweza zini na kuzini kwake imfanye awe kafiri. Muislamu anaweza kulewa na kulewa kwake imfanye awe kafiri. Muislamu anaweza kuiba na kuiba kwake imfanyie kafiri. Lakini maulama wamekuja kuzozana, je, asiyeswali ni kafiri ama si kafiri? Hii tayari ni ishara tosha kuonesha kwamba mtu asiyeswali amefanya dhambi kubwa kushinda uzinifu. Lakini leo mzazi ataona aibu mtoto wake akiambiwa amezini au amelewa au ameiba, lakini haoni aibu akimwona mtoto wake aswali. Ona jambo la kawaida tu, bora mtoto wangu usiniletee mimba za haraka, bora mtoto wangu usizini, bora usiibe, bora usilewe, usivute unga na drugs na bangi. Lakini swala, ukitaka swali, ukitaka usiswali. Yaani swala tumechukulia easy sana, wakati hiyo ndo jambo ya hatari sana. Kuacha kuswali ni dhambi kubwa kushinda kuzini. Anasema Sheikh, amma al-arkanu thalathati al-akhirati itau zakati wa sawmu ramadan wa hajju al-baiti faqad ikhtalafa al-ulamau rahimahumullahu fi hukmi tarikiha laysa jahdan liwujubiha walakin tahawunan biha walakin alqawla arrajihi anna tarikaha la yakfur. Ama rukunu tatu za Kiislamu zilizobaki baada ya shahada mbili na swala, rukunu ya kutoa zaka, rukunu ya kufunga Ramadhani, rukunu ya kuhiji al-Kaaba, maulama wamezozana na kukhtalifiana hukumu anayeacha moja katika hizi tatu, lakini kuacha si kwa kuzipinga kwamba ni wajibu, amewacha kwa uvivu na uzembe. Wamekhtalifiana, je, ni kafiri ama si kafiri? Lakini Sheikh anasema kauli iliyokuwa na nguvu ni kuwa mtu anayeacha moja katika hizi tatu, zaka, saum na haji, hawi kafiri aliyeritadi, hawi. Hiyo ndo kauli iko na nini? Nguvu. Lakini kwa upande wa swala, huyu shekhi wasema anayewacha kuswali sawa amepinga si lazima, sawa amezembea akafanya uvivu, maadamu ameacha kuswali huyo tayari watoka katika dini. Shekhe, mambo ni hatari sana shekhe, na huu mlango ni mzito sana. Asema wa amma salatu fa innal adillata min kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallama wama hukiya min ijma'i sahabati ridwanullahi radiyallahu anhum tadullu ala anna tarikaha kafirun kufran mukhrijan anil millati wa in kana muqirran biwujubiha. Subhanallah. Sheikh wasema ama swala, hakika dalili katika kitabu cha Allah na dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyopokewa katika ijmaa ya masahaba radhi za Allah ziwe juu yao, yote hayo yanajulisha kwamba anayeacha swala amekufuru, Kufru iliyomtoa katika dini moja kwa moja, hata kama anakiri kwamba swala ni wajibu kila mmoja atekeleze moja kwa moja, kiacha ameshatoka katika dini. Mnajua maana ametoka katika dini? Akifa hafai kuswaliwa, akifa hafai kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Akitaka kuoa ni haramu kuozeshwa asiyeswali. Ni jambo la hatari, si hatari? Haya yote tuliyotangulia kueleza, tunaonesha umuhimu wa swala, na mbele ya kitabu tutakuja kumuona huyu Sheikh ametumia dalili zipi katika Qur'ani na katika Sunna na kwa maneno ya masahaba ridwanullahi gani yanayojulisha kwamba kuacha swala ni ukafiri. Lakini tutoke leo tujue kwamba swala ni ibada muhimu sana tena sana. Tutakomea hapo, naktafi bihadha alqadri alqalil. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bilqawli athabit fi alhayati ad-dunya fi al-akhirah. Allahumma akhtim bis-salihati a'malana. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.